Chama cha Wanasheria wa Tanganyika TLS ni chama cha kitaaluma ambacho kinapaswa kuaminika kwa kiwango cha juu kabisa kutokana na unyeti wa majukumu ya wanachama wanaokiunda chama hiki ya kutetea haki za wanyonge kisheria. Lakini ndicho chama ambacho uchaguzi wake wa urais kila mwaka umekuwa ukigubikwa na figisu za kila aina. Safari hii tumeshuhudia miongoni mwa watia nia wa kugombea nafasi ya urais ambayo hudumu kwa miaka mitatu kwa sasa akienguliwa katika kinyang'anyiro hicho. Sasa uchaguzi wa TLS kwa mwaka huu 2024 umepangwa kufanyika Agosti 2 huko Dodoma, washindani wakibaki watano. Wakili Mwambukusi alipoenguliwa, washindani wamebaki watano, ikiwa ni pamoja na Emmanuel Muga, Revocatus Kuli, Paul Kaunda na Sweetbert Nkuba pamoja na Ibrahim Bendera. Hao ndio wagombea watano ambao wanawania nafasi hiyo ya urais baada ya Wakili Mwambukusi kuondolewa katika kinyang'anyiro hicho, yeye mwenyewe akisema ameondolewa kwa sababu ambazo sio za msingi. Sasa hii ndio hoja ambayo inatuleta pamoja katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegia. Tumemwalika John Seka. John Seka aliwahi kuwa rais wa TLS. John Seka anazungumza nasi kutoka Dodoma. John Seka, karibu sana katika Mizani ya Wiki. John Seka, habari za wakati huu?
Salama, habari za kazi?
Salama kabisa, karibu katika Mizani ya Wiki na asante kwa kuungana nasi kutoka Dodoma.
Asante, nashukuru.
Na hapa studio tunaye wakili msomi Alex Mgongolwa, karibu sana.
Asante sana.
Haujagombea nafasi na huna historia ya kugombea.
Sijagombea. Nimewahi kugombea.
Karibu sana katika Mizani ya Wiki na tunakushukuru pia kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Labda nianze na wewe kabla sijaenda kwa Seka ambaye amepata kuwa rais wa chama hiki cha wanataaluma za kisheria. Ni kwa nini kumekuwa na mivutano ya aina hii kwa mtizamo wako? Kila panapotokea uchaguzi tumesikia kumekuwa na mvutano, na wako wanaosema kwamba hii tafsiri yake ni kwamba TLS inakosa uhalali wa kufanya ukosoaji panapotokea dhuluma katika chaguzi nyingine na hasa chaguzi za kitaifa. Na ukumbuke tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na sasa baadaye mwakani uchaguzi mkuu. Karibu
Migogoro figisu katika chaguzi mbalimbali kwenye vyama mbalimbali ni kitu cha kawaida sana, na hiyo inatokana na udhaifu au uimara wa kanuni. Kwa mfano, chaguzi zote zinatawaliwa na kanuni na taratibu. Kwa hiyo inapotokea kwamba kanuni na taratibu zinakuwa ni madhubuti kiasi cha kutosha, inakuwa ni vigumu sana migogoro hiyo kujitokeza. Ukiangalia kwenye chama chetu cha wanasheria kwamba tunayo kamati ya uchaguzi. Kamati hiyo kazi yake kubwa ni kuratibu mchakato mzima wa uchaguzi na pamoja na kuwapitisha wachaguzi kwa wagombea kwa maana ya sifa zao.
wagombea.
Lakini pia kanuni zinawapa mamlaka kwamba pale inapotokea kwamba kuna madhaifu katika sifa, basi mgombea huyo kwa kuwa hana sifa anatolewa. Na kanuni zimetoa pia haki kwamba yule ambaye hataridhishwa na uamuzi huo ana uwezo wa kukata rufaa kwenye kamati ya juu kidogo, kutoka kwenye hiyo kamati ya uchaguzi kwenda kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi. Kwa hiyo huo ni mwanya mzuri sana na unaoonyesha demokrasia kwamba ukikosa nafasi au ukienguliwa katika hatua ya awali una nafasi ya kukata rufaa. Kwa hiyo sheria inatazamia kwamba unaweza ukatolewa na kamati ya uchaguzi lakini ukarudishwa na kamati ya rufaa, au unaweza ukapitishwa na kamati ya uchaguzi ukaondolewa na kamati ya rufaa. Hii yote ni mianya ya kisheria ambayo dhamira yake ni kuhakikisha kwamba demokrasia na haki za watu katika uchaguzi zinachukuliwa kwa makini zaidi.
Kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba kila uchaguzi lazima kutokea hizo zinazoitwa figisu,
Kila uchaguzi, mimi sipendi kutumia neno figisu, ila napenda kutumia neno tofauti ya kimitizamo, kwa sababu hata yule ambaye hana sifa za kugombea ukimuuliza yeye kwa mtizamo wake anaona ana sifa, lakini kamati ndio imepewa mamlaka ya kuamua kwamba je, huyu ana sifa hizo zinazokidhi mahitajio ya nafasi hiyo au hana.
tofauti ya kimitazamo.
Na pale anapokuwa ametamkwa kwamba hana sifa hizo, anapewa nafasi nyingine moja ya juu kuelekea katika kutafuta haki yake.
Na ikitokea kwamba na kule juu pia imeshindikana, basi taratibu zinataka ukubaliane na matokeo. Kuna mwisho katika kila jambo.
Sawa. Ngoja niende Dodoma kwa John Seka aliyepata kuwa rais wa TLS. John Seka, unatupata na bila shaka umemsikia hapa Alex Mgongolwa. Miongoni mwa maelezo aliyotoa nimechukua eneo moja kwamba udhaifu ama uimara wa kanuni unaweza kuchangia kupata uchaguzi huru na wa haki ama kuibuka kwa hizo tofauti za kimitizamo, apende kutumia neno figisu.
Kanuni.
Na sasa kwa maana ya TLS uchaguzi wake tumeona ukigubikwa na hizo tofauti za kimitizamo kila wakati. Ni hali ya kawaida ama tunataka kusema kwamba kuna udhaifu wa kanuni?
Labda niseme kitu kimoja. Kwanza nakubaliana na Alex anaposema kwamba kuna changamoto ya kanuni na kwa nini nyie sasa hivi ambao mnaiangalia TLS mnaiona katika hali tofauti, ni kwamba kumekuwa na mabadiliko mengi ya kikanuni kwenye miaka ya karibuni. Zamani uchaguzi wa TLS ulikuwa ni uchaguzi, na Alex anaweza akakwambia hapo, ulikuwa ni uchaguzi ambao wala hauna mbwembwe. Ilikuwa wakati mwingine ukitaka kugombea urais unalazimishwa, kwa sababu hakuna aliyekuwa anajitokeza kugombea urais au kutaka kuwa rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Lakini kuna wakati ilifika sasa kukawa na hamu ya watu kutaka kuwa viongozi, na hii ilipelekea kuanza kufanya mabadiliko ya kanuni. Wakati mimi nakumbuka wakati nikiwa rais tu, wakati naanza kugombea, swala la kwanza lilianza kujitokeza hasa wakati wangu. Je, tu kiongozi wa chama cha mawakili kwa maana ya rais na makamu wake na viongozi wa baraza la uongozi, je, tuchague tu mtu yoyote au tuchague mtu mwenye uzoefu wa uongozi? Kwa hiyo kumekuwa na hiyo takwa muda mrefu tu kwamba sio kila mtu anastahili au ana uwezo wa kuongoza chama hiki kikubwa. Kwa hiyo kulikuwa na mtazamo wa baadhi ya viongozi kwamba tuchague viongozi wenye uzoefu wa uongozi, waliofanya kazi au kutumikia chama kwa muda mrefu na wanaokijua. Kwa hiyo tulipofanya hivyo, idea ya kwanza au mawazo ya kwanza yalikuwa ni kuongeza umri wa mtu anayestahili kuwa rais wa chama cha mawakili, na tukawa tunaangalia umri mbalimbali, lakini tulikuwa tunaona mwisho kwamba at least awe amezidi miaka 5 ya uzoefu katika uongozi. Kwa hiyo tulianza na swala la miaka, na kwa sababu ya historia tu, mimi pia nilikuwa mhanga wa hilo, kwa sababu wakati nilipotaka kugombea mara ya pili nilijikuta sina miaka 10 ya uongozi. Kwa hiyo ilibidi niondoke kwenye uchaguzi. Kwa hiyo huwezi ukaziita ni figisu, bali ni matakwa ya kikanuni. Sasa alipokuja Rais Tundu Lissu, naye akaonesha nia ya kugombea, lakini wakati huo akiwa anaonekana ni mwanasiasa, ilijitokeza tena haja nyingine ya kuwaondoa wanasiasa na viongozi wa vyama vya siasa na watu walioko kwenye utumishi wa umma kugombea nafasi ndani ya chama cha mawakili. Kwa hiyo kanuni nazo zikabadilishwa tena kukataza viongozi wa kisiasa kwa maana ya mbunge, waziri, diwani, kugombea kwenye nafasi za uongozi ndani ya TLS, lakini kukawa na katazo la kuzuia watu walioko kwenye utumishi wa umma, kwa maana ya mawakili wa serikali, majaji na watu wengine kugombea Kugombea. Alafu kanuni zikaja kubadilishwa tena miaka ya baadaye kuweka tena suala jingine, ni lazima pia uwe na nidhamu na uwe na rekodi nzuri ya kinidhamu. Lakini kama ni wakili lazima uwe ni mtu ambaye unaendesha ofisi ya mawakili yenye watu wasiopungua 5 kama waajiriwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vigezo vya ziada sasa huwezi ukagombea uraisi au makamu au kama wewe ni mwajiriwa kwenye law firm au au uko peke yako au unaendesha ofisi peke yako. Sasa haya masharti yote yamekuwa na changamoto zake kwenye uhalisia na kwenye utekelezaji, kwa sababu kwanza kuna baadhi yananyima baadhi ya watu nafasi za kugombea ambao pia wakati mwingine wanakidhi sifa lakini hawana sifa za kikanuni. Kwa hiyo tukiwa kwenye mtazamo huo, ndio maana tunasema labda swala la figisu hizo nazoziita kwamba ni figisu, lakini actually sio figisu, bali ni matakwa tu ya kanuni tulizojitungia wenyewe kwenye namna ambavyo tunataka kuongeza chama. Kwa hiyo kwenye tulipotunga kanuni hizi na kuzipitisha, ni dhahiri kuna watu ambao wataondolewa kwenye mchakato wakati wakiwa wanajiamini au wakiwa wanaona wana sifa. Na hii ndiyo changamoto ambayo TLS tunakutana nayo, kwa sababu watu wanajitokeza wakiamini kwamba wana sifa, lakini kamati zilizowekwa kwa ajili ya kuteua wagombea wanaweza kwenye kutafsiri kanuni sasa wakaona hawa watu hawastahili kuwa viongozi kwa kuwa hawakidhi vigezo vya kikanuni. Hapo ndio mahali ambapo tupo.
Picha za waliokuwa marais, picha yako haionekani.
Sasa sijui kama nimejibu swali lako.
Seka, tukumbushe ilikuwa mwaka gani wakati ukiwa rais? Naona sauti ya Seka kuna shida kidogo. Naam, nikushukuru.
Yes, sasa hivi nakusikia.
Au unanisikia? Nilitamani kukumbuka tu ni mwaka gani ulipokuwa rais.
Mimi nilikuwa rais mwaka 2016.
Na kushukuru. Asante kwa maelezo haya, yanatupa picha ya kwa nini tuko hapa tulipo. Nije kwako Alex. Alex, kanuni zimebadilishwa badilishwa kulingana na mazingira fulani fulani na matakwa ya wakati.
Na matakwa ya wakati.
Kuna wakati fulani unaweza ukafikiri kwamba kanuni hii imebadilishwa kwa sababu ya interest ya mtu na sio hata wakati mwingine, kwa sababu tunabadilisha kanuni kwa sababu ya huo tunaoita wakati, lakini wakati ule ukipita tunagundua tulikosea. Sasa kwa nini tusiamini kwamba kanuni zimebadilishwa kwa sababu tulitaka kumlenga fulani?
Ni vigumu kusema hilo moja kwa moja, lakini mimi labda nizungumze tu sayansi ya utungaji wa sheria na kanuni zikiwa mojawapo. Sayansi ya utungaji wa sheria na kanuni inajikita kwenye dhana kwamba kila kanuni ina sababu yake. Kwa nini nasema hivi au kwa nini hiki kinafanyika? Kwa nini hii kanuni inakuja? Inakuja kuzungumzia au kutatua tatizo fulani ambalo limekuwa likijitokeza. Na kanuni naweza nikasema theoretically, yani kinadharia.
Kinadharia.
Kinadharia kanuni ina dhamira ya kutibu tatizo fulani ambalo tayari limekuwepo na unatakiwa iangaliwe kwa ujumla wake. Lakini wakati mwingine wale watunga kanuni wanaweza wakawa na matakwa yao nyuma ya pazia ambayo wengine hamuyaoni. Lakini kikubwa ni je, kanuni hiyo itapita bila kuonekana hilo linalotaka kufichwa au likionekana linaweza likazuiwa. Sasa siwezi kukataa moja kwa moja kwamba hizo sababu huwa hazipo Kwamba kuna kanuni inalengwa katika inatungwa katika kumlenga mtu mmoja, inawezekana. Lakini wale wapitisha kanuni, mzigo uko kwao kwenye kuhakikisha kwamba hilo linazuiliwa, kwa sababu likipita hilo linakinzana na kanuni za msingi wa kutengeneza kanuni ambayo ni haki na kuja kutenda haki kwa wale watakaoitumia.
Nakushukuru. Tunamwona Mwambukusi miongoni mwa waliokuwa wanatia nia kuenguliwa, na maelezo tunayoyapata kutoka kwenu wenyewe wanasheria ni kwamba Bwana Mwambukusi alienguliwa kwa sababu kamati ili assess na kugundua kwamba ana historia ya makosa ya kimaadili ambayo kimsingi ninyi wenyewe mnasema kwamba alishatumikia adhabu hiyo, na kwa hiyo kumwondoa katika kinyang'anyiro hiki ni kama kumpa adhabu mara mbili. Kwa hiyo tunaona kamati ya uchaguzi, ya rufaa ya uchaguzi
Ndio.
inatengua, tunatumia lugha gani?
Imebatilisha maamuzi ya kamati ya uchaguzi.
Imebatilisha maamuzi ya kamati ya uchaguzi.
Ndio.
Sasa kipi, kipi ni kipi? Bado tunapata shida sisi ambao hatuna jicho la sheria
Ukitazama jambo hilo unakuta lina mitizamo miwili. Kamati yenyewe inasema pamoja na kwamba rufaa ile ilionekana haina mantiki, lakini kamati iliangalia jambo jingine ambalo lilikuwa halijaletwa mbele yake, lakini ikaliona kwamba ni muhimu kulifanyia maamuzi. Hapa nazungumzia kamati, sio maoni yangu, ni maoni ya kamati. Iliona kwamba kuna sababu ya kwenda mbali zaidi. Kwa kitaalamu tunasema hayo ni mamlaka ya kiusimamizi, supervisory powers, revisionary powers, kwa mujibu wa lugha ya Kiingereza. Lakini kwa Kiswahili chepesi ni kwamba hayo ni mamlaka ya kiusimamizi ambayo huwa inaweza zikapewa mahakama au vyombo ambavyo vinapewa majukumu ya kutenda haki. Lakini mamlaka namna hiyo ni lazima yawepo kwenye sheria inayotoa mamlaka kwa chombo hicho. Yasipokuwepo, huwezi ukawa nayo, huwezi ukayachukulia tu kiujumla wake. Hapana, ni lazima azungumzwe. Lakini wakosoaji wa uamuzi huo pia na wenyewe hoja yao inayofanana na hiyo inayokinzana, kwamba kamati ya rufaa ilikuwa haina mamlaka ya kuyavaa mamlaka ya kiusimamizi ambayo kitaalamu, wa utaalamu wa kisheria ni kwamba lazima yawe yameainishwa kwenye sheria inayokuanzisha. Huyabebi tu mwenyewe kwa kutaka, unatakiwa ubebeshwe kwa mujibu wa kanuni hizo hizo. Kwa hiyo ubishani huo wa hoja, ukipata nafasi ya kuamliwa na mtu wa tatu, tutakuwa na uwezo wa kujua kwamba kipi ni kipi, ambayo ni mahakama.
na ambayo ni mahakama.
Lakini ukiniuliza mimi kwamba nini ambacho kilitakiwa kifanyike pale, ni kwamba kama kanuni hizo hazikutamka kama wanavyosema, hazikutamka mamlaka ya kiusimamizi, basi ni vigumu sana wewe kuweza kuassume unatakiwa upate. Mamlaka zote ambazo zimepewa mamlaka ya usimamizi huwa zinaweza kutafuta kwenye vipengele vya kanuni husika kwamba kwa mujibu wa mamlaka tuliopewa kwenye kipengele hiki na hiki, tuna mamlaka ya kiusimamizi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuliangalia jambo jingine ambalo kamati haikuangalia.
Ngoja niende kwa Seka kidogo. Kwenye hoja hii kuna swali ambalo hata mtu asiye mwanasheria anaweza akajiuliza kwamba kamati ya uchaguzi, Seka unatupata bila shaka.
Nawapata.
Kamati ya uchaguzi imefanya maamuzi, lakini kamati ya rufaa ya uchaguzi ikayatengua maamuzi ya kamati ya rufaa. Tafsiri yake ni kuna shida ya kikanuni, manake kwa maelezo ya Alex hapa ni kama vile kamati ya rufaa ilijitwika jukumu ambalo haliko kisheria kutengua uamuzi wa kamati ya uchaguzi.
Sasa changamoto ni moja, kwamba kulikuwa na rufaa iliyopelekwa mbele ya kamati ya rufaa. Sasa rufaa ile pale ilipokuwa ilikuwa ni rufaa kwa maana ya kutimiza masharti ya kikanuni, lakini pakawekwa pingamizi na mawakili wa Mwabukusi kwamba rufaa hii iko hapa kimakosa. Na ukisoma hukumu ya kamati wanakubali hilo kwamba rufaa hii ilikuja kimakosa. Lakini kwa kuwa wameona kuna jambo kubwa la kimaadili, wakaona sasa ni wakati pia wa wao kuingia na kulitatua kwa kuwa halikutatuliwa na kamati ya awali iliyompitisha Wakili Mwabukusi. Sasa hapo kuna swala la tafsiri. Je, walipata wapi mamlaka hayo? Je, yapo kwenye kanuni au kwenye sheria au miongozo ya TLS? Hilo la kwanza. Lakini la pili, unapojadili jambo la namna hiyo, unampa upande wa pili, kwa sababu hili ni jambo jipya. Je, unampa Mwabukusi haki yake ya kusikilizwa kama kanuni na taratibu zetu zinavyosema? Na katiba ya nchi inasema hivyo hivyo, ni lazima umsikilize upande wa pili. Kwa hiyo hizo ndio hoja ambazo sasa zinajitokeza na ndio hoja ambazo naamini zitakapopelekwa mahakamani zitajadiliwa kwa kina. Je, kamati hii ya iliyomuondoa Mwabukusi ina uwezo huo kisheria? Na hata kama ina uwezo kisheria, je, taratibu za kufanya hivyo zilifuatwa? Ya, kwa hiyo kwa kuwa sasa kuna kesi mahakamani ambayo tayari imeshafunguliwa na inatajwa tarehe 17 mwezi huu, nafikiri tutabidi tusikilize tuone hoja zilizoko mezani ni zipi. Lakini naamini hoja zitakuwa zinajadili mambo hayo mawili. Mamlaka ya kamati kutafsiri sheria kwenye jambo ambalo haliko mbele yake au limekuja kwa ubatili, na je, tafsiri hiyo ni sahihi? Na naamini ndani yake tutaanza kujihoji kuhusu kanuni yetu tunaposema mtu awe na maadili, tunamaanisha nini kitaratibu? Na je, mtu anapoonywa anakuwa tayari ametumikia adhabu au ndo adhabu inaanza? Haya yote nafikiri yatajadiliwa kwenye huko mbele.
Nakushukuru. Nafikiri hoja ya msingi, ukinionya maana yake tayari umeshanihukumu, umenipa adhabu hiyo ya onyo, si ndio? Nami napokea onyo na kuahidi kwamba sitarudia, sio? Nimemaliza hukumu.
Ni swala la tafsiri. Kwa bahati nzuri sana katika shauri la namna hii linakwenda kwenye mahakama ambazo ni za juu kidogo kama mahakama kuu. Kwa hiyo mahakama kuu kwa kawaida inakaliwa na jaji, na wote tunajua kwamba mtu kuteuliwa mpaka kufika nafasi ya ujaji uwezo unakuwepo, na dhana ni kwamba una umahiri wa kutosha wa kuweza kutoa tafsiri hiyo. Na kwa taratibu zetu sisi wanasheria, jambo likiamuliwa na mahakama kuu au mahakama ya rufaa linakuwa ni sheria. Kwa hiyo kwa sisi ambao ni waumini wa utawala wa sheria, kwamba tutalisubiri hilo ili liweze kufanyiwa maamuzi, na maamuzi hayo yatatufunga mikono kama hawatakwenda mahakama ya rufaa. Wakienda mahakama ya rufaa ndo vizuri zaidi, tutapata msimamo ambao utakuwa umekamilika.
Jambo hili sasa, nibaki kwako kidogo Alex. Jambo hili sasa limeenda mahakamani. Kesi itatajwa na itaanza kusikilizwa, na bila shaka tutapaswa kusubiri maamuzi sasa ya huyo.
Ndo nimelijua sasa hivi.
Ndio umelijua?
Nimelijua sasa hivi kwamba liko mahakamani.
Lakini ahadi ya Mwabukusi ilikuwa wazi kwamba anaenda mahakamani, ilikuwa bado haijawa wazi, na sasa tunamshukuru Seka akatusaidia kupata picha hiyo.
Lini ilikuwa bado hatujajua.
Tafsiri sasa ya jambo hili kuingia mahakamani, maana yake ni matokeo ya mahakama itakavyoamua Kuna namna ambavyo uchaguzi kwa vyovyote utaathirika, aidha kuahirisha ama kuendelea.
Ndio, kwa sababu maamuzi hayo yanaathiri mchakato mzima wa uchaguzi, kwa sababu kama wataamua kumrudisha, taratibu itabidi zibadilike. Kama wakiamua kama kamati ilivyoamua, basi hali itakuwa ni hiyo ambayo tutakwenda kwenye uchaguzi tukiwa na hali hiyo. Kwa hiyo kisheria ni vema uamuzi ukatolewa, ndipo tukaingia kwenye hatua inayofuata.
Inayofuata.
Ndio, kwa sababu matokeo hatuyajui, wewe, mimi na yoyote yule hajui, isipokuwa mahakama baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili.
Seka, ikiwa mahakama itaamua tofauti na kamati ya rufaa iliyomwondoa Mwabukusi, na maana yake kama anavyosema Alex, maana yake inabidi turudi kwenye uchaguzi na bwana aingie tena katika karatasi ya kura. Sina nanyi mnatumia lugha hiyo. Na kuna ambao wanasema kwamba kama mahakama ikiamua kwamba sasa msimamo huu uliopo ndio huo, maanake kuna kundi la wanasheria wanachama wa TLS wameahidi kwamba hawatashiriki katika uchaguzi. Hauoni kama bado kutakuwa na athari kwenye idadi ya wapiga kura dhidi ya sifa za mshindi? Najaribu kufikiri kwa sura hiyo kwamba walipangwa kupiga kura watu 10, hasa wamepiga 4 kwa sababu 6 wamesema hatutaki kushiriki. Bado italeta maana ya uchaguzi?
Kwa mujibu wa kanuni zetu uchaguzi utafanyika kwenye mazingira ya namna hiyo unless uchaguzi ule uvurugwe. Kwa hiyo kwa sisi kwetu hatuna, yani hata wakipiga kura watu 10 unakuwa ni uchaguzi halali kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu ushindi wa mgombea ni ushindi, tunasema ushindi wa jumla, ushindi wa kwa hiyo hata ukimpishana kura moja anakuwa mshindi. Na mazingira kwamba uchaguzi huu utaendelea yanatokana na kwamba kampeni bado za wagombea wengine zinaendelea. Hakuna mgombea ambaye ameonyesha nia ya kujiondoa au kuungana na hoja za hawa wanachama wanaosema watasusia uchaguzi. Kwa hiyo mimi naamini uchaguzi huu utaendelea endapo na utasimama tu endapo Mahakama Kuu kwenye kesi hii ya Boniface Mwabukusi na kesi nyingine ambayo nafikiri imefunguliwa Mwanza na mjumbe mmoja anaitwa Kitale, zitakapotoa maamuzi labda uchaguzi usitishwe.
Hiyo ya Mwanza ni tofauti na
Kwa sababu yes, umeuliza swali?
nitaka kujua hiyo ya Mwanza hoja yake ni tofauti na hii ya Mwabukusi.
Yes, hoja ya kesi ya Mwanza inaonekana ni tofauti kidogo, lakini bado kwenye maombi ya mwanachama yule anaomba na yeye uchaguzi uzuiwe. Kwa hiyo tuna kesi mbili zinazoomba uchaguzi, mchakato wa uchaguzi uzuiwe, lakini mchakato wa mkutano mkuu uendelee. Kwa hiyo kama hatutapata amri yoyote kutoka kwenye hizi kesi mbili ambazo tunazijua zimeshafunguliwa, basi naamini uchaguzi utakwenda na viongozi watateuliwa. Tunaweza kukawa na changamoto ya kupata kiongozi labda hakubaliki, kwa sababu hatujui sasa ni watu wangapi watasusia uchaguzi. Lakini endapo watakuwa ni wengi, basi tutapata kiongozi labda ambaye labda hakubaliki na kundi kubwa. Na sasa na tumebadili kanuni kwamba awe ni kiongozi wa miaka 3.
Tunaweza tukapata shida sana sasa kwenye namna ambavyo anaweza kuongoza. Lakini kama tutapata zuio, basi uwezekano wa uchaguzi huu kutokuendelea ni mkubwa pia.
Nakushukuru Seka. Alex, wewe ungependa nini kitokee?
Ningependa sheria ichukue mkondo wake katika
Sasa sheria, bahati mbaya sheria ikichukua mkondo inaweza ikaenda kwenye mkondo ambao hautafurahisha mtu mwingine.
kwa vyovyote vile, kutokana na kesi hizi mbili zilivyofunguliwa, kwa vyovyote vile mahakama itatoa mwelekeo. Yaani moja katika vitu ambavyo inaitishwa, inaalikwa kufanya ni kutoa mwelekeo na kutoa tafsiri. Kwa hiyo sisi wanasheria huwa tuna kitu ambacho kinaitwa precedent, yaani maamuzi yaliyopita ambayo yana nguvu ya kisheria. Kwa hiyo mimi natamani sana niyaone maamuzi hayo yatakavyotoka ili yawe sehemu ya kanuni zetu.
Ukimsikiliza Seka anasema kama mambo yatakuwa hivyo yalivyo, na kama kuna watu watasusia uchaguzi na kama mahakama itaruhusu uchaguzi ufanyike, tutaweza kumpata rais wa TLS kwa miaka 3 asiyekubalika. Lakini mimi nalitazama pia katika sura nyingine, huenda rais anakubalika ila mchakato wa kupatikana ndio ulikuwa una shida. Sijui.
Kwa kawaida inatazamika mantiki ya uchaguzi ni kwamba yule kiongozi anayekubalika sana ndio anayechaguliwa. Na yale ni wanasema kwamba uchaguzi unatoa maoni ya wale wanaotawaliwa. Maoni yao sisi tunamtaka Faraja awe kiongozi wetu. Lakini wanapokuwa wachache, naungana na mkono na Seka kwamba wanapokuwa wachache wanaofanya huo uamuzi, inapoteza ile nguvu ya haki, kwa maana ya legitimacy, kwamba huyo kiongozi anakosa ile nguvu halisi iliyotazamiwa katika kuwaongoza watu wake. Una wanachama 10,000 halafu unachaguliwa na wanachama 60. Kwa hiyo jambo hilo linaonyesha kwamba kumbe watu wengi hawakuupenda huo mchakato. Hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba pengine kama watu hawakuridhishwa na kanuni, kanuni hizo zina walakini, inabidi kanuni zibadilishwe. Au pengine wanachama hawakuridhishwa na uhuru wa kamati zilizofanya uamuzi, inabidi kamati hizo zibadilike. Na haya sio mara ya kwanza kutokea katika dunia hii. Historia inaonyesha kwamba sehemu mbalimbali wamekuwa wakilalamika na wakilia kuhusiana na tume huru. Kwa hiyo uhuru huo huwa unajitokeza kutokana na hali halisi ya mchakato wa uchaguzi, kwamba lilitakiwa liwe hivi, limekwenda tofauti. Lakini kama mimi nilivyosema mwanzoni, nitajifaharisha sana na uamuzi utakaotoka mahakamani, kwa maana ya kwamba mahakama itatupa mwongozo zaidi, kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa na mitizamo tofauti. Kamati inaangalia tofauti, wanachama kadhaa wanaangalia tofauti. Kwa hiyo unahitaji mtu wa tatu ili kuweza kuja kutoa suluhisho katika jambo hili ambayo ni mahakama.
Nakushukuru sana Alex Mgongolwa. Mkumbushe mtazamaji tu hoja inayotuleta pamoja katika Mizani ya Wiki ni kutofautiana kwa mitizamo ndani ya chama cha wanasheria Tanganyika TLS kuelekea uchaguzi wao mkuu wa Agosti 2 kule Dodoma, kama mambo yatakwenda sawasawa kwa mujibu wa maelekezo ya mahakama, kwa kuwa hoja sasa zimeshasogezwa mahakamani. Hii ni Mizani ya Wiki. Hapa studio tunaye Alex Mgongolwa wakili, lakini pia tunaye John Seka wakili na aliyepata kuwa rais wa TLS. John Seka, nije kwako sasa nikijaribu kudadisi kutokana na huko kutofautiana kwa mitazamo ndani ya chama hiki muhimu kabisa cha kutetea haki kisheria. Unadhani unaweza kukubaliana na hoja ya baadhi ya watu wanaosema sasa chama hiki muhimu kinakosa uhalali wa kuhoji dhuluma zinazofanyika katika maeneo mengine na hasa ya uchaguzi, na hasa tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu, yataibuka mambo kama haya. TLS tunawategemea kama wanasheria kusaidia kujenga tafsiri.
Sidhani kama hilo linaweza likafika huko, kwa sababu sisi tunaongozwa na sheria, na sheria yetu ukiangalia kifungu namba 4 cha sheria ya mawakili ya Tanganyika Law Society inatupa majukumu ya kwetu ya kufanya kwa pamoja.
Tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunawasaidia wananchi kwa ujumla wetu, kwa maana ya kila wakili ambaye ni mwanachama wa Tanganyika Law Society ana jukumu la kuwasaidia wananchi kwenye mambo mbalimbali ya kisheria. Tuna jukumu la kuishauri serikali na mahakama kwenye mambo mbalimbali yanayohusiana na sheria na namna ambavyo sheria inaendeshwa. Lakini tuna jukumu la kuwasaidia wanachama wenyewe wa kwetu. Kwa hiyo haya yote majukumu hayawezi kushindwa kufanyika kwa sababu tu ndani ya chama tuna changamoto za tafsiri ya kanuni. Kwa kuwa wakati wote tunapokuwa na changamoto hizi, tunakuwa bado tuna viongozi wanaofanya kazi. Kwa maana tunakuwa bado tuna baraza la uongozi, tuna rais na makamu wake, lakini pia tuna secretariat chini ya afisa na timu yake. Kwa hiyo majukumu ya kiserikali, ya kisheria, ya kutoa ushauri na kukosoa wengine hayawezi kuwa yatasimama kwa sababu tuna mgogoro wa ndani. Lakini nakubaliana na wewe kwamba kunaweza kukawa na hiyo hofu. Sasa kama hawa ndani kwao tu wanaharibu ya kwao, hawapeani haki, kuna malalamiko, je, wanaweza wakasimamia mambo ya jirani? Hilo ndio swali ambalo naamini watu wanahoji, na namna ambavyo sisi kama viongozi wastaafu na walioko madarakani tuna wajibu wa kuwapa wananchi wetu amani kwamba pamoja na changamoto chama, lakini bado sheria bila ya upendeleo.
Asante Seka,
Kwa hiyo mimi naamini kwamba yes.
naona kuna shida kidogo ya sauti kutoka kwako, lakini fundi wetu wa mtambo ngoja aweke mambo sawa. Ngoja nije hapa studio kwa Alex Mgongolwa. Alex Mgongolwa, ukimsikiliza Seka amejaribu kuainisha majukumu ya TLS. Na mimi nilikuwa nimeainisha hapa
Ndio.
kwamba kwanza ni kulinda maslahi ya mawakili, lakini kuishauri serikali na wadau wengine juu ya masuala mbalimbali ya kisheria, lakini pia kuilinda jamii kisheria.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sawa? Sasa hoja inakuja hiyo hiyo kwamba mivutano ya ndani ya chama, na hasa wakati huu wa uchaguzi, huenda mivutano ipo wakati mwingine pia ambao sio uchaguzi, lakini kwa sababu inafunuka zaidi wakati huu wa uchaguzi, kwa sababu kuna watu wanatafuta maslahi fulani fulani ya kuwa viongozi na vitu kama hivyo, na wana wafuasi, kwa hiyo siri zinafichuka na sisi tunazipata. Kwa hiyo imefichuka. Hoja yangu iko, hamuoni kwamba kuna hiyo kitu anasema ninyi wenyewe mnatumia ile neno benefit of doubt, mmewapa faida ya mashaka mnaowahudumia, si ndio?
Jamii. Mimi nina mtizamo tofauti kidogo na hilo, kwa sababu jamii ilivyo haijawahi kuwa ina wazo moja wakati wote.
Sawa.
Kutofautiana kwa mawazo kwanza ndio nature ya kazi yetu ya mawakili. Unakwenda mahakamani, unapata mtizamo mwingine, na wewe unaleta mtizamo wako, mwisho yote mahakama inafanya uamuzi. Kwa hiyo kinachotokea sasa katika maana hizi tofauti, mimi naona ni mchakato wa kisheria ambao tuombe Mungu tuvuke salama. Tukishavuka salama katika mchakato huo, itakuwa na afya sana kwa chama. Afya hiyo inatokana na nini? Inatokana na nasema usahihi wa kilichopo kwenye kanuni za uchaguzi. Kwa kizungu anasema clarity. Kwa hiyo kutakuwa na clarity. Nikiangalia kwa mfano chaguzi za Kenya kutoka Chaguzi kama tatu za nyuma za Kenya zote zimepelekwa mahakamani. Kwa hiyo ilivyofika mahakamani, kila wakati mahakama ilikuwa inatoa tafsiri, na ikitoa tafsiri inaiwezesha tume ya uchaguzi ya Kenya kufanya mabadiliko ya kanuni kutokana na maamuzi ya mahakama. Wakifanya uchaguzi mwingine tena, kunatokea tena migogoro inayotofautiana kidogo na ile, inafanyika tena tafsiri. Nini maana yake katika uchaguzi wetu? Katika uchaguzi wetu ni kwamba, na kwa bahati nzuri tumeweka ngazi mbili za rufaa. Ngazi moja ya rufaa, yani unatoka kamati ya uchaguzi, kamati ya rufaa na yenyewe inafanya maamuzi.
Ufahamu.
Kwa hiyo tukishapata mwongozo huo, tutazibadili kanuni zetu kwa mujibu huo. Na sisi kwa kuwa ni wanasheria ni lazima tufuate hizo kanuni. Kwa hiyo naipa amani jamii kwamba migongano au kutofautiana kwa mitizamo sio kitu kibaya. Kwa vile ilivyo sio kitu kibaya. Yule ambaye alikosea katika kutazama, sasa kwa kutumia vyombo tulivyonavyo vya maamuzi vitamuongoza kwamba unatakiwa uangalie hivi, atapata fundisho. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nalisubiri kwa hamu kuona kwamba ni mwongozo gani tunaopata. Kesho na kesho kutwa hatutakuwa kwenye mgogoro huo tena, kwa sababu tayari umepewa taarifa.
Lakini Alex, nalitazama jambo hili kwa jicho la kijamii, sio kisheria, kwamba watu wazima au chukulia mfano wa wazazi katika familia, kutofautiana kwao kukiwa hadharani sana mbele ya watoto, wakati fulani watapata shida sana kutengeneza familia yenye uhalali wa nidhamu, sio yenye msimamo wa kinidhamu, kwa sababu watoto wameshuhudia hayo.
Familia ambayo yenye msimamo,
Ndio maana wazazi wanashauriwa bana, mkitofautiana watoto wasijue, kwa sababu mtawaathiri. Hiyo hamuioni, kwa sababu wanasiasa kwa mfano ambao huenda wakatofautiana katika chaguzi zinazokuja watatumia hiyo benefit of doubt kwamba hata hao wanaotetea jambo
Chaguzi zenu wenyewe mbona zinakwenda alijojo.
zimekuwa hivyo ndivyo sivyo. Kwa hiyo mwanasiasa anaweza akachukulia asema puuzeni hiyo.
Ni kweli, lakini na sisi tutakuwa na hoja yetu, lakini cha msingi mwisho yote kama ninavyosema, tulitazamia na ni jambo jema pale ambapo uchaguzi wa sisi kama wanasheria unakwenda tu moja kwa moja bila kuwa na migogoro. Lakini mgogoro unapojitokeza ni wajibu wako kuonyesha, na nadhani ni ukomavu pia, ni wajibu wenu nyinyi kama taasisi kuweka taratibu ambazo zitatatua ule mgogoro bila kuleta makovu makubwa, kwa sababu ipo migogoro ambayo inakwisha lakini makovu yake ni makubwa. Kinachotakiwa kufanyika sasa hivi baada ya kuitazama jamii ni tuone ni namna gani migogoro hiyo itatatuliwa pasipo kuiachia kukiachia hiki chama cha wanasheria kuwa na makovu makubwa. Ni namna gani? Na nafikiri kwamba huo mtizamo au mchakato unaoendelea ni sahihi.
Naam, muda wetu si rafiki sana, tunaelekea mwisho. John Seka, nije kwako bila shaka sasa tuko sawa sawa.
Ndio.
Wakati ukianza mwanzoni pale kuzungumza ulieleza vizuri sana kuhusiana na historia ya kubadilika kwa kanuni mara kwa mara kutokana na hayo mazingira, na nikamuuliza Alex hapa, mashaka yangu ni kwamba huenda kuna wakati kanuni zinabadilika si kwa sababu mazingira tu yamebadilika, labda kwa sababu ya watu fulani ambao huenda wamejitokeza katika nafasi, na hata huenda kesi hii au mchakato huu au kutofautiana huko kulikojitokeza leo kukaleta nia ya kubadilisha kanuni. Kubadilika badilika kwa kanuni, hamuoni kwamba kuna wakati kutawapa wakati mgumu wa kila unapopiga hatua unagundua kanuni ulioirekebisha muda uliopita tayari haijibu mahitaji yanayokuja mbele?
Nakubaliana na wewe, lakini ndiyo sheria. Sheria inakuwa kutokana na mahitaji. Sisi ukiangalia, na nilitoa mwanzo ile historia nikasema tulipoanza hatukuwaga na shida ya kupata rais. Yaani hatukuwahi kuwa na changamoto ya kupata rais. Tulikuwa tuna wakati mwingine unakwenda kwenye mkutano mkuu alafu unasema wewe unakuwa rais wa TLS. Na tumeshawahi kupata rais kwa kumchagua, yani kwenye mkutano kwamba bwana, hebu wewe nenda kawe rais wa TLS, bila ya kugombana, bila ya kugombania wala kufanya kampeni. Lakini mazingira yamebadilika sasa hivi, sio mtu mmoja, wako zaidi ya watu wawili watatu.
wanatamani kuwa marais wa chama cha mawakili kwa sababu nyingi tu. Anaweza akawa ametumwa, anaweza akawa anawiwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo wote hawa ni wanachama. Na kama umeona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye hizi kampeni za mwaka huu tunajaribu pia baadhi ya watu wana badala ya kuangalia mawakili kama wanachama wa chama cha wanasheria, tunawaangalia wengine kama ni makada, walishawahi kuwa makada. Tunajaribu kutaka kuleta siasa kwenye uchaguzi huu. Je, huyu ni wa chama tawala au sio? Huyu ni wa Chadema na nini? Lakini hizi ni changamoto sasa za namna ambavyo tunaenenda na namna ambavyo kanuni zetu zimetupeleka huko, kwa sababu kanuni ndio zinatuambia asiwe kiongozi. Sasa anapoonekana mtu anahudumia labda kwenye chama tawala au kwenye chama cha upinzani, tunaanza kuhoji sasa, kule ni kiongozi au ni mwanachama? Kwa hiyo ni kanuni zetu ndo zinatupeleka huko. Lakini mimi naamini kama ambavyo anasema kakaangu Alex hapo, tunapokwenda mbele sasa tutaanza kuhoji, je, sisi kama wanasheria tunahitaji kwenda huko au tunataka tu kupata mtu atakayetuongoza mwenye uwezo wa kutuvusha? Je, tunahitaji kumwekea masharti magumu magumu hayo? Je, tunahitaji ni lazima kweli awe na ofisi ya watu watano au hata akiwa yeye peke yake kama kiongozi anaweza? Kwa hiyo
Sawa Seka. Labda ni dadisi kidogo sana.
haya yote ni mambo ambayo tunayatazamia na tunaamini hizi kesi zilizoko mahakamani zinatupeleka kuanza kujadili kwa kina haya mambo ambayo yameanza kujitokeza na kuyaangalia kwa mlengo wa kisheria zaidi na kupata tafsiri.
Labda ni dadisi kidogo nibaki kwako Seka kidogo. Historia hiyo inaonyesha kwamba mwanzoni hamkuwa na shida kumpata rais na alichaguliwa tu kwa kunyoosha mikono hivi namna hii, hapakuwa na ushindani kama tunaouona sasa. Sawa, umejaribu kuonesha kwamba sasa hivi interest imeongezeka. Unadhani kwa nini sasa? Mtu wa kawaida anaweza akasema basi wakati ule hawa watu walikuwa watumishi kweli kweli wa kisheria, na sasa hivi inaonekana kuna maslahi binafsi zaidi kuliko majukumu ya msingi ya TLS. Seka, umenipata? Hebu Alex chukua hilo.
Kwa nini sasa? Ukiniuliza mimi nitakwambia sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji kimoja na jamii imebadilika sana kiuelewa, kiueledi, kiufahamu. Kwa hiyo watu wengi zaidi, na ukiangalia kwa mfano chama cha wanasheria wa Tanganyika, idadi ya wanachama imekuwa kubwa sana, inafikia zaidi ya 10,000. Kwa hiyo katika watu 10,000 maslahi ya kugombea watu wengi sana watajitokeza kuliko katika ule wanachama ambao umefikia huko pengine 2,000 au 1,000. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi kupata nafasi ya kukiongoza chama cha wanasheria ni kazi sana, kwa sababu kwanza hiyo membership kama nilivyosema imekuwa kubwa sana, lakini na zile kazi zake za hicho chama zimekuwa nyingi zaidi, kwa sababu jamii pia inaihoji TLS, mmefanya nini kuhusu swala fulani, mmefanya nini kuhusu swala fulani. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna haja sasa kumbe ya kuwa na kiongozi wetu ambaye atakuwa na nguvu zaidi.
Sawa. Tumalizie Seka, muda wetu umekwisha kabisa, lakini nisikie kutoka kwako. TLS pamoja na kutofautiana kimitazamo kwa sasa, lakini majukumu yenu yanapaswa kubaki pale pale, kuishauri serikali kama ulivyosema, na kuna sheria nyingi sana ambazo bado zinakinzana na uhalisia wa mahitaji ya jamii. Sasa ninyi mmebadilisha kanuni kulingana na mabadiliko na mahitaji ya wakati, lakini tunazo sheria ambazo tumedumu nazo lakini haziendani na wakati.
Na sisi kama jamii tunawahoji TLS, mmeishauri serikali kwa kiasi gani? Nipe maneno yako ya mwisho, wakati pia ukiniambia matamanio yako tunapoelekea kwenye uchaguzi, kama mambo yatakuwa sawa kwa mujibu wa maamuzi ya mahakama.
La kwanza ni kwamba TLS inaendelea na kazi zake na majukumu yake, na kama ambavyo nafikiri mnafahamu, moja kati ya jukumu kubwa ambalo tumejivika ni kuhuisha mchakato wa katiba mpya. Kwa hiyo kamati yetu ya katiba ambayo Wakili Mgongolwa hapo atakwambia yeye ni makamu mwenyekiti, swala la kupata katiba mpya ni moja kati ya priority zetu kubwa kama TLS, kwa sababu tunaamini tukipata katiba mpya mambo mengi na sheria nyingi zitalazimika kufanyiwa maboresho na mabadiliko ili kuweza kupata jamii bora ya Watanzania inayofuata misingi ya haki za binadamu, utawala bora na utawala wa sheria. Kwa hiyo hilo jukumu hatujaliacha, pamoja na changamoto tulizonazo za ndani. Lakini tunaendelea na jukumu la kutoa ushauri kwa bunge na serikali kwenye miswada mbalimbali, na kwenye bunge lijalo tutapeleka maoni yetu kwenye miswada ambayo imeletwa mbele yetu. Kwa hiyo hilo jukumu liko pale pale.
Nakushukuru sana.
Kutoa msaada kwa wananchi, msaada wa kisheria unaendelea. Mawakili wanaendelea kutoa hiyo msaada bila ya shida, na tunaendelea kuwahimiza Watanzania ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za mawakili kwenda kwenye ofisi za mawakili za TLS mikoa mbalimbali kupata msaada huu wa kisheria, na watapata msaada.
Basi nakushukuru sana Seka. Naam, nakushukuru sana Seka, muda wetu si rafiki sana, msimamizi wa matangazo ananiambia wakati ukuta. Nikushukuru sana John Seka kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki, na bila shaka tunatakia kila la heri kuwa na chama imara licha ya tofauti za kimitizamo. Asante sana kwa kushiriki nasi.
Asante.
Nakushukuru sana Alex kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana. Nikushukuru pia mtazamaji kwa kuwa nasi. Imekuwa ni Mizani ya Wiki ikiangazia kutofautiana kwa kimitizamo ndani ya chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS kuelekea uchaguzi wa Agosti 2 licha ya hoja kupelekwa mahakamani, na so tunasubiri uamuzi wa mahakama ikiwa uchaguzi utaendelea ama la. Mimi ni Faraji Sendegia, asante kwa kuwa nasi.